Karobo, unajua mtoto anauma sana. Mtoto anauma baba Karobo. Mara kadhaa nimeshakukataza, sitaki umwagize binti yangu. Tazama, leo hii nimejitoa kafara mpaka kwenda katika ule msitu. Vipi ningezulika? Eh? Vipi ungenikosa mimi? Umemkosa mtoto? Eh? Baba Karobo, mimi namtaka Karobo wangu. Sasa naomba unisikilize. Kinachokwenda kutokea hapa, naomba usije ukanilaumu. Utanisamee baba Karobo. Haya yote naotaka kutenda hapa ni vile tu jinsi nilivyokuwa na uchungu na mtoto wangu Karobo. Kwa hiyo naomba usali sala zako za mwisho.
Mama, mbona umeshika bongo la mtofali? Unataka umfanyie nini baba?
Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Mama, ina maana unataka kufanya hayo yote kwa sababu mimi nilipotea? Sikiliza nikwambie mama, mimi sijapenda. Sasa hivi nishaanza kuwa mwelewa. Ninajua baya na lipi zuri. Na hadi kwenda kwenye ule msitu nilikuwa na akili zangu. Mama, sasa hivi naona tumebadilishana akili.
Una maana gani mwanangu Karobo?
Nina maana kwamba mambo unayoyafanya yanaongozwa na akili za kitoto na mambo unayofanya mimi yanaongozwa na akili za kikubwa. Ni dhahiri kuwa tumebadilishana akili mama. Hebu acha akili za kitoto hizo. Yaani hadi mimi mwanao na kuzidi akili. Wewe ujiogopi?
Mama Karobo, sijui kwa nini unanichukia, lakini najua kwa nini unanidharau. Ama dharau ndo zinaleta chuki. Ukimdharau mtu ndo unamchukia, na ndio maana unanichukia kwa sababu unanidharau. Sawa, nitamuomba Mungu uondoke kwenye maisha yangu, pengine utakuwa na furaha na hautonidharau tena.
Eti nini? Unachekesha wewe? Utamwomba Mungu utoke katika maisha yangu au utamwomba Mungu utoke katika hicho kiti?
Mama, inatosha. Endelea na mambo yako mama, mwache babangu.
Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe, atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito.
Vashemeji mposilala na msinzile, mlaona pendile mbanda iona mutima gwivava na kuona pemwifala najimienda jamalemu abana batige wao baba yeyula kusa. Wao wao.
Mama mkubwa.
Hey, Patro mwanangu, kulikoni tena?
Shikamoo mkubwa.
Maraba mwanangu. Ehe, niambie Patro.
Mama, maisha ya kukaa kwa rafiki zangu nimeshayachoka. Maana tangia nimalize chuo hakuna kazi yoyote mpaka sasa hivi. Tunaishia kukaa pamoja tu, mwisho wa siku tunadharauliana. Mimi nimeona bora nirudi nyumbani mama.
Ina maana lile kundi lote mlokuwa mkiishi pamoja hakuna hata mmoja alopata ajira?
Ndiyo mama, hakuna hata mmoja aliyopata ajira mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mwanangu,
Mama mkubwa, mimi nimeona tu bora nirudi nyumbani. Kama kukutana na washikaji zangu nitakutana nao huku tu basi inatosha.
Sawa, kaeke begi lako ndani afu kisha uje tuongee vizuri.
Ah, sawa.
Nilimwahidi mamako kabla hajafa kuwa nitakulea. Kaa tu hapa, kama tukisumbuana basi ni mipango ya Mungu. Na dada yako yupo tu huko anayavuruga kwa shemeji yako. Da.
Mganga,
Mganga, afadhali umekuja. Kweli mawazo yangu yalikuwa yako sahihi. Nilikuwa naamini ipo siku utakuja kutusaidia. Bora umekuja utusaidie mganga. Tunateseka sana. Hii hali haivumiliki mganga, tusaidie.
Safi sana. Nilikwambia pasali, hakuna usiku usiokuwa na asubuhi. Chuma hichi hapa kimekuja. Sasa baba, sikiliza. Sisi tunaomba msaada wako. Humu ndani tunateseka vya kutosha. Nilikuwa naomba utusaidie tu, ututoe ndugu yangu tuishi kwa amani.
Kiukweli siwezi kuwasaidia kutoka kwenye hii pete, kwa sababu hata mimi nimekuja kwa mfumo wa kivuli, maana aka katoto kanaonekana kana nguvu sana, lakini nipo katika mipango ya kukateketeza kale katoto, na nikishafanikisha kukateketeza kale katoto, ndipo nitakuja kuwatoa nyinyi katika hii pete.
Mganga, sisi tunakuamini sana wewe, ndio maana tumefanya yote haya. Naomba usituache hivi hivi mganga, naomba sana tusaidie mganga, tunateseka. Ukiona hali zetu jinsi tunavyoishi huku ni mateso makubwa sana mganga, tusaidie.
Mpambanaji hatakiwi kukata tamaa, na usijutie kwa kile ulichokifanya. Lazima nitawasaidia, na Baba Karobo atakubali tunamchinja, kwa sababu tushalianzisha, lazima tulimalize.
Ehe, mganga, wewe cha kufanya, wewe fanya kadri ya uwezo wako unavyoweza. Naomba utusaidie ndugu yangu. Sisi imani yetu ni kubwa sana kwako kichizi. Tunaomba utusaidie.
Huyu mganga na hao wahalifu ndio wamesababisha mimi kuingia kwenye matatizo ya kumsaidia Baba Karobo, au ni wewe watu wote? Lakini hapana, ngoja nikamuulize mkuu wangu jinsi ya kuingia katika huo msitu bila kudhurika na kitu chochote kile. Atakachoniambia nitakifanyia kazi, ili Baba Karobo atakapopona niachane na mambo ya kibinadamu.
Hello mrembo.
Koma kuniita mrembo.
Kwa nini sasa mrembo? Mbona ghafla umenibadilikia?
Hivi una taarifa mume wangu kashajua unanitongoza?
Kajua kivipi?
Nilivyokuambia njoo, alinisikia. Na nilivyokuambia uwahi kuja mume wangu atawahi kurudi, alinisikia pia, maana niliweka loudspeaker.
Kwani alijua mimi nani? Au sauti yangu alielewa?
Hapo hata mimi najiuliza. Maana sikulisevu jina lako. Nilikusevu mwizi. Hapo ndo nilipocheza kama Pele.
Ulicheza kama Pele. Sasa kwa nini unakuwa na hofu na kukuaminisha kwamba hakunijua? Nakupa homework. Wewe nenda kamuulize. Baby, huko tayari kuniacha kwa maneno ya watu wasiokuwa na uhakika, kisha utaniletea majibu atakayokujibu.
Kabla sijamuuliza hilo swali, wewe mtafute uongee naye, na ukishaongea naye, kama mkiamaliza bila matatizo yoyote, basi na mimi nitamuuliza hilo swali.
Sawa, hilo limeisha mrembo.
Okay, bye.
Vipi kaka, kuna tatizo?
Hapana mdogo wangu Eugene, ni swala tu la kawaida.
Sawa.
Oa Jaisani, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida mzazi. Karibu sana kijiweni kwa sababu nilikuwa nipo peke yangu hapa nimepoa.
Hivi ushawaza ndugu yangu lini tutapata ajira? Unajua ni muda mrefu sana tangia tumemaliza chuo. Na mimi nilikuwa nakaa kwa washikaji tu, sina hili wala lile. Hapa nimeamua kurudi nyumbani, nimerudi jana. Lakini pale nyumbani kwenyewe pale, I swear nakwambia ndugu yangu, sidhani kama wataweza kunivumilia. Unajua kukaa sehemu ambayo huna kazi, hufanyi chochote, mwisho wa siku atakuchoka ndugu yangu.
Kweli.
Sasa hili swala mimi linaniumiza kichwa kinyama yani. Sijui inakuwaje yani.
Wajua nini mwanangu? Sasa hivi tusihangaike tena na hizo ajira zao. Sawa tumesoma lakini ajira ngumu. Ajira hazipatikani. Mimi nachokiona sasa hivi tupambanie tu kipaji chetu.
Kwanza umesikiliza EP ya Mbosso?
Hii room number 1.
Room number 3 ndugu yangu bana, vipi?
Room number 3 namba
Sasa kuna goma mle moja, bonge goma katika ile EP.
Yeah.
Kuna goma moja inaitwa Power hilo. Oya, mule ndugu yetu katembea. Yaani mimi naona kabisa tukipita mule kwenye ngoma zetu ndugu yangu, sisi hawa hapa. Masuala ya ajira kila kitu chini.
Ina maana ushakalili?
Sasa nataje kuikalili ndugu yangu? Anaimba hivi hapa, ngoja nikuimbie sasa. Kamusi na mariza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zira nazopata 100%. Ah, mjusi ukuta wa parasta na upalamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbeyumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia, pawa pawa naishi wapa. Shikilia hapo sasa.
Sema nini mwanangu? Una kichwa fulani cha kukalili chapu kinoma yani. Nimependa. Sema umeona kutokana na refu ambalo tumeishi sisi mtaani, hii hali ya kukosa ajira na nini.
Ndio.
Kuna nyimbo fulani hivi nimeiandika, nimejaribu kuisuka. Umeona? Inahusu masuala yetu haya kuhusu tumesoma sana fu ajira hatupati sasa hivi.
Kichwa chako nakiamini sana. Kwenye masuala ya kuandika, mimi najua wewe una matatizo. Hebu nipigie kwanza nisikie kwanza, una melody fulani hivi sio poa. Nataka nisikie leo.
Kawaida.
Dadeki.
Ipo hivi. Mzigo wa vitabu linielemea, elimu niliweka mbele, tena nilikesha kujisomea mimi. Na makaratasi leo natembea, ajira ndo kipengele, hata wale waliopata ni kwa kuchelewa. Kwa nini? Manake wazazi walitegemea elimu yangu ndo itakuja kuwalea, ili nisome, wakajitolea, walichotegemea sio kinachotokea. Ya. Mola kanibariki kipaji cha muziki, wenda nikawa kama Mondi. Japo sio rahisi kuflow kwenye biti na kupata hiti songi, sijui wala mi sijui wala na mi sijui wala sijui wala kwenye mziki nitatoboa, sijui wala mimi sijui wala na sijui wala sijui wala kama isafari nitatoboa.
Sijui wala sijui wala sijui wala
Yeah, hivyo.
Kudadeki. Yaani kweli nimeamini ile voko lako bado halijaondoka. Yaani ule Jaisani uliokuwa namjua mimi ndio huyu huyu tena zaidi ya mara ile. Sasa ndugu yangu, najua muda mrefu hujafanya mazoezi.
Yeah.
Sasa hapa kinachotakiwa hiyo ngoma kaifanyie mazoezi vizuri kabisa, kwa sababu najua unajua kuandika fresh, mimi mwenyewe najua kuandika, naamini uwezo wangu.
Alipingwe.
Sasa nikitoka hapa naenda kuandika kazi yangu. Alafu sasa tunapiga mazoezi zinakaa kabisa zinabamba ndugu yangu, alafu kishafika kama 10 hivi tunaingia studio tunaenda kuachia kazi. Kama kusoma ndugu yangu tumesoma.
Sasa
Tena tumesoma kweli kweli, lakini sasa wataki tuajiri na walisema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa ngoja sisi tuwaoneshe sasa tunaenda kujiajiri wenyewe mpaka kieleweke. Tunaenda kujiajiri
wenyewe.
I love you baby.
I love you too.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba yangu,